Mimi naitwa Enla Kiara Mbwambo. Bwana, mimi katika mambo ya mjini shule kutapeliwa, baba, kweli hiyo kitu imenikuta kama mazingira kidogo ambayo ilikuwa ni matata.
Tapeliwa mjini shule yani.
Nilikuwa natoka Dodoma. Baada ya kufika pale stendi ya mkoa, nimeshuka basi, naangalia gari la kwenda mjini, nikakutana na washikaji wakanipanga, wakanionyesha kwamba bwana, kuna dhahabu hii hapa, na ndani kwenye ile karatasi imeandikwa milioni 7.
Kwenye dhahabu, ndani ya dhahabu.
Kwenye kile kichupa cha dhahabu kimeandikwa milioni 7. Nikaona hii imeandikwa inauzwa nchini Kenya, nikaona isiwe tatizo. Sasa katika kujadiliana jadiliana pale na yeye malalamiko yake kwamba ametoka Shinyanga na hana hela hata kupata matumizi, chochote kile nilichokuwa nacho nimpe aniachie kile kwa sababu anavyo vingi.
Na Shinyanga tunaamini kwamba ndo dhahabu zinazo Geita hiyo.
Ndio madini yanapotoka huko dhahabu inapatikana. Basi ikawa sio kesi. Katika kujisachisachi pale nilikuwa na hela yangu nikatoa bwana 300,000 nikampa jamaa. Kamkabidhi jamaa 300,000 hii hapa. Akaniambia bwana, unajua hiyo mali ni kubwa sana na nini. Akaniambia bwana, sasa sikiliza, kwa sababu mimi nakupa kitu kikubwa, kama vipi nipe na hiyo simu yako. Nikamwambia hii ndio unayotumia. Akaniambia usi unaenda kununua nyingine baba, hela unapata nyingine nyingi tu, milioni 7 sio ndogo. Kwa 300,000 wewe una 3310 ya 3310 simu uliokuwa nayo. Nikamwambia basi haina shida. Nimechukua ile dhahabu.
Kipindi hiko umetoka Dodoma na ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nimetoka Dodoma nimekuja kufunga mzigo Dar es Salaam.
Kuishi ulikuwa unaishi Dodoma?
Nilikuwa naishi Dodoma.
Aha.
Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi, baada ya kumkabidhi ile, nikajua kwamba sasa hapa nimejikomba mpaka na hela yangu ya mfukoni. Ikabidi mimi niende kulala hotelini nikidhamiria asubuhi naenda Sonara kutoa pesa na napata pesa.
Unaenda kutoa? Hoteli gani ulichukua hapo Ubungo?
Nilienda kulala Magomeni, moja hivi Magomeni hapo.
Wapi? Chumba ilikuwa shilingi ngapi?
Chumba ilikuwa shilingi 6,000. Nikalala mpaka asubuhi.
6,000. Wakati ukiamini kwamba mimi nina dhahabu hizi ningeenda kuuza milionea.
Na kesho natoka milionea yani. Baada ya pale bwana, mimi kabla sijaondoka pale kwa wale washikaji nikawa na watime ili wasio kawa nimewakabidhi simu na hela wakarudi kunyang'anya. Yaani mimi ndio nakimbia, kumbe wao ndio wamenipiga. Kwa hiyo bwana, hilo katika masuala ya mjini shule, hilo bwana mimi limenikuta na lilinifundisha mpaka leo hii.
Ehe.
Nikimwona mtu amesimamishwa anapangwa, kwa kweli mimi nasikitika sana, hawezi kunipata tena.
Aha, sasa baada ya kufika kwenye hoteli kulala ikawaje sasa pale?
Nikalala asubuhi, nikada kwanza sikulala vizuri, usingizi ukuja, kwa sababu yani naamini kabisa kwamba bwana hapa mimi kesho navuna.
Unahisi kama hoteli itavunjwa
Kwa hiyo nikilala mlango huenda ni ukaibiwa, nikavunjwa mlango labda nikaibiwa, nikaona isiwe tatizo.
au wale wakanifuata?
Sasa baada ya hapo
Ile dhahabu baada ya kuingia nayo ndani uliificha sehemu gani?
ile bana kwenye godoro la gesti nilichana nikakificha kile kichupa mpaka nilichana godoro la watu.
Ulichana godoro la watu. Ushujaa ule utoa
Asina hifadhi mali, kwenye kuhifadhi mali huwa hapaangalii kwamba unafanyaje. Kwa hiyo
kichupa cha dhahabu.
baada ya pale nimelala. Kwa kweli nilikuwa naangalia kila wakati muda ili pambazuka haraka niende kuchukua hela huku na huku. Asubuhi saa 11 mimi nishaondoka. Fika Sonara Kariakoo pale bwana, nikakuta hawajafungua. Ikabidi nisubiri mpaka jamaa anakuja nafungua, anaingia, nikamwelezea.
Nataka nijue moment ile asubuhi ulivyoamka, maandalizi yako yalikuwaje yani?
Yani ilikuwa mishemishe. Kusema kweli ilikuwa mishemishe kwa sababu na imani kabisa kwamba hapa naenda kuchukua mzigo, sio kubahatisha tena. Yaani kama alikuwa na 300,000 naenda kuchukua milioni 7, sio kitoto. Kwa baada ya pale nikamsubiri jamaa kafungua, kamaliza.
Sonara ilikuwa maeneo gani?
Ilikuwa hapa maeneo ya Kariakoo Shimoni, magari ya Tegeta yanakotokea, yanakoingilia kushuka hivi kama unaenda Mnazi Mmoja.
Kwa hiyo ulivyotoka hotelini ulichukua usafiri, ulichukua bodaboda, ulichukua basi, ulichukua nini?
Pale nilichukua taksi mpaka pale tena yule jamaa wa taksi alichukua shilingi 4,000, kwa maana kwamba mimi naamini kwamba hata achukue shilingi 10,000 sio tatizo kwenye milioni 7.
Ukiamini una dhahabu. Milioni 7 nyingi.
Ni nyingi, kusema kweli ilikuwa ni nyingi.
Ehe.
Nikaona isiwe tatizo. Nikakaa pale nikasubiri mpaka jamaa alipomaliza ishu yake, akaniita, bwana njoo karibu mteja wangu. Nikaingia pale Sonara.
Kwa Sonara
Akaniita, kakaa naye pembeni mpaka anafungua kile kichupa, anaanza kuyeyusha baba. Pale ndo lipo moyo kwanza ulienda mapigo mbio.
ilikuwaje?
Akiniambia kaka, huu mzigo bwana sio, hakuna mzigo humu.
Ha?
Nikamuuliza kwa Kwamba ni nini? Akaniambia bwana, huu sio mzigo hivi bwana. Da, nikikwambia bwana sijui kama utachanganyikiwa. Nikamwambia hapana, we nieleze tu. Akachukua kale kakipande kamoja kakashika na prize akakatupa chini,
Kililiaje?
kilipiga kelele, ni kipande cha nondo.
Wamepata vidogo vidogo.
Vilikatwa vidogo vidogo ndio vikawekwa mle ndani. Ni vya nondo.
Vipande nondo hizi hizi.
Nondo hizi tunazojengea hizi.
Ehe.
Ikabidi nimuulize mara mbili mbili, au kaka umenibadilishia? Akaniambia hapana.
Mm.
Kwani umeona tumebadilisha? Kichupa chako ni hiki hapa, kikaratasi tulichotoa hapa ni hiki cha milioni ngapi? Cha milioni 7, na kichupa hiki hapa. Kwa hiyo mzigo wako bwana hapa hapakuwa na mzigo wa jamaa bwana, ni matapeli.
Mm.
Sio wewe tu, kuna wengine walishawahi kufanywa hivi.
Mm.
Kwa kuanzia pale bwana, nimetoka pale kwanza sina nguvu.
Mm.
Ilibidi nitembee kwa mguu kutoka pale Kariakoo mpaka kwa ndugu yangu Buguruni kumwomba nauli niende nyumbani.
Kutoka hapo Kariakoo. Mhm.
Hasa nafika nyumbani nasimuliaje? Yaani nimerudi nyumbani naumwa. Nimekaa kama siku 3 hivi.
Yaani malaria ikaja haraka.
Ikaja ghafla. Nimefika nyumbani pale naumwa, hali sio. Ikabidi nitulie sehemu. Kwanza yule mama kaniuliza, haya tatizo ni nini? Nikamwambia nimetoka tu kwa hali yangu sio nzuri, alafu nisinzia kwenye gari na hela nikaibiwa. Kwa sababu ilikuwa jambo la aibu. Kwa hiyo bwana, kisanga changu ndio kama hicho.
Kwa hiyo 300,000 imekwenda. Simu ilikuwa aina gani?
Aina ya 3310 Nokia.
Nokia. Ulinunua kwa shilingi ngapi?
Ile kipindi hicho wewe wakati mimi naipata ile simu nilinunua kama shilingi 70,000.
70,000. Mwaka gani?
70,000. Ilikuwa kwenye 2005, 2006.
Mhm. Kwa hiyo 300,000 imekwenda, simu ya 70,000 ikaenda.
Imeondoka na shilingi 4,000 ya taksi na shilingi 6,000 ya gesti.
Ikaenda. Za gesti ikaenda. Kwa hiyo ukarudi hadi kwa ndugu yako na homa malaria yote ikakupata wewe.
Bwana naumwa, nikamwambia bwana mimi naumwa hapa nilipo sielewi. Naomba tu nisaidie nifike nyumbani.
Je, baadaye uliwasimulia kisanga chako?
Baada ya kupita, maana unajua ukiwa umeibiwa kwanza unaona aibu.
Mm. Mm.
Lakini baada ya muda mambo kukaa sawa, yule mama alimsimulia, alinicheka sana. Alinicheka sana, lakini haikupishana sana na kwake.
Yeye alikushauri nini baada ya wewe kuibiwa?
Alinishauri kwamba nisiwe na tamaa ya kufanikiwa mambo ya kufanikiwa haraka.
Mm.
Maana hiyo ndio iliyosumbua.
Unawashauri nini wale ambao watu wanatoka mikoani huko wanakuja kuingia hapa mjini kuhusiana nini?
Bwana, wanaoingia mjini, ushauri wangu mimi ni kwamba wawe makini. Dunia imeharibika. Usimkubali tu mtu ambaye humfahamu. Hivyo mazingira kwa kweli sasa hivi yashakuwa ni magumu na watu wanapigwa kweli. Kwa hiyo wawe makini wanapoingia Dar es Salaam. Kama mtu humfahamu, kaa naye mbali.
Mjini shamba shamba
Mjini shule hiyo. Kwa kweli hapo nashindwa hata kumalizia kaka.
shamba kilimo, shamba
Ni kweli. Mjini shule, kijijini shamba.
shule. Mjini shule, shamba kilimo bwana.
Ya. Ndio hivyo bwana.
Bwana. Bwana nani unaitwa?
Mimi naitwa Mr. Enlaki Ara Mbwambo. Ndio.
Mkazi wa?
Mkazi wa Bonyokwa.
Asante kwa muda wako bwana.
Aya, asante kaka.